Na pengine tumekawia sana bila, I think the last time ilikuwa CECAFA. Last time started vile wamekuwa camp, wamecheza friendly yote. Na mfuatilia bana.
I don't think I don't think
Mimi sijasikia, nimekuwa hapo kwa socials nimeangalia wamekuwa kwa camp for a while. Sijasikia story ya friendly yote ama imekuwa.
Hawajacheza.
I think pia coach reason ya kutocheza ni nini, hakuwa amepata ile squad full. Ukiona kama akina Enez wamekuja juzi, wamejoin squad. So kama una waste maybe some resources or una waste energy ya mtu fulani na una first 11. Unajua sasa hii bado hatuwezi sema ni first 11. Aliita watu wengi na akawa release. Na wale international walikuwa na join baadaye. Enez juzi amekuja, Lilian Awor ndo amekuja juzi. So I think time ya friendly ni kama ni preparation tu kuangalia pia fitness ya mtu, psychological approach ya game. Hizo ndo vitu maybe alikuwa anaangalia. But preparation imekuwa poa, training asubuhi, jioni, everything imekuwa wamekaa camp sana.
Wamekaa camp, eh? I think for around 2 weeks.
Yeah.
Na kama sijakosa. Tunasimama wapi Boko? Tuko Bulai. Au Gambia tunaweza toka ndani yao ama tutafanya kitu?
Kulingana na kikosi cha Beldine Odemba, I think that's a good squad. Kama internationals wote wameland, the camp is good enough, preparation imekuwa poa. Nimeona mahali Gambia, sijui ati country ndio imeshindwa pesa ya kuleta hao foreigner, hao wenye wanacheza professional football. Wame recall only three players. Umeona?
Wenye wameitwa watatu wamekuja.
Yes, watatu ndio wamekuja kwa hao ambao wanacheza outside Gambia. So I think it will be a blow to them kwa sababu pia Harambee Starlets iko na wachezaji wengi ambao wanacheza abroad. Na hiyo experience itatusaidia sisi kama Harambee Starlets.
Ah. Tunasimama wapi?
As I've been looking at last matches za Harambee Starlets na Gambia, I think tuko na advantage kubwa sana ya kupiga Gambia despite pia wamekuwa very annoyed na ile call up ya majuu haikukama. Unaona, unategemea player maybe ako timu kama ya Spain na akuji, so hiyo pia inatoa coaches timing wa Gambia, so tutumie hiyo chance as Kenya kuwa punish juu sisi watu wetu wamerudi, hakuna mtu hajazuiliwa kurudi, wenye waliitwa wote. Na Enez tunasikia wameshuka juzi. Enez na Lilian goalkeeper mzuri sana.
Terry Engesha.
Hao wako na hesabu ya coach imeingiana, preparation yake iko sawa, so it's just time Gambia fall.
English. Na sasa labda Gambia by the way wako na issue kubwa sana ukiangalia kwa sports. Hii yenye tulikuwa nayo kitambo. Ukiangalia facilities, kuna page wanafuatilia hapo kwa mtandao yao inaitwa Gamfoot. Kwa jamaa kuna jamaa rai hiyo page wanalalamika sana ukiangalia story ya facilities na facilitation ya wachezaji in general. So ukiangalia they don't take much. Ni West African country, but the government I think ina fail to some extent. Hiyo ni advantage kwetu of course, mimi nafurahia. Kama hawana internationals wenye wameitwa, na sisi inatupea advantage, piga hawa watu, sitaka twende hiyo WAFCON mara moja, ndio. But labda wachezaji wa gani tunafaa tuangazie sana kwa hii game ama wenye wanaweza tusaidia if we have to make it to the next step?
I think these young players wako na energy poa ya kupush mbele. Wana wamerecall Saliba Lorin, huyo anakuwa sure bet.
Tuambie jina yake, achana mambo ya Saliba. Saliba ni nani?
Ila Voga.
Lori Lavonga.
Ah, huyo center back mpoa na atapewa chance cheza.
Ulinzi Starlets.
Ah, kuna Fasil, kuna Faith Mboya yako si hakukatwa. Kuna wachezaji wenye ni promising bado. Unaona? The huyo Fraser, huyo wa Kayole, ni watu wenye wanajua mpira.
Kilwazo.
Wako kwa form sahi. Akina Ashley ako kwa form sahi. Hao ndio players wenye tunataka.
Amegraduate juzi nimeona.
Hao ndio wachezaji wenye tunataka kuona wakicheza. Because maybe this is their graph kupanda. Tukiwa west kidogo tutawa realize wakiwa juu na graph inateremka. So hao wachezaji mi niko na imani watadeliver. Watatufurahisha sana. Mimi nilikuwa nataka kuwajipia mafans wajitokeze hiyo game. Ni so tu peke yake.
Mia.
Unaingia pale, unachia team, na game.
Ndio ulienda so hii uendi.
Ah, hii bado niko na home.
Uendi, eh?
Ah, hii home siwezi travel nayo. But
Lilian Awor alikuwa very key by the way kwa the previous fixture against Tunisia. Kuja hapa tukapiga draw, tukaenda huko tukapiga moja mbovu.
Alipiga save pena Alitoa pena mbili, yeah, na alitoka kwa supu.
Penalty mbili.
Labda hiyo performance yake bado inaenda kutu inspire, ama kuna watu wengine nafaa tutegemee. Nikiangalia kuna hiyo kikosi yenye ilikuwa hapo hiyo time, na sasa kuna new blood, kuna issue ya kublend hawa watu. Kama wewe ni coach, what will you go for? Form ama experience? Class unaita hivyo.
First and foremost, Lilian alifanya kazi poa kwa hiyo the previous season. Na game tunaelekea saa hii against Gambia si game ya kugamble. Sasa coach lazima ujue unaenda ku approach timu gani. First and foremost, kitu unaekanga mbele ni experience.
Experience.
Hiyo ndio kitu ya kwanza kama coach anafaa. So mimi nadhani Beldine ataenda hiyo, ata approach hiyo game na first experienced players. Na hao tayari tuko nao kwa kila department. Ukiangazia kwa goalkeeping, Lilian Aura hapo. Ukiangalia hapo nyuma defense line kuna kina Enez Mango. Ukikuja midfield, Corazon Aquino superb. Anaweza manage hiyo midfield.
Ngaira.
Ukienda mbele kuna wakina Terry Engesha, Mwanahalima Adam na huyu mwanacheza Morocco anaitwa nani?
Terry Engesha. Violet Nanjala.
Violet. Violet Nanjala. That is good enough. Yaani kila department iko well represented. Ukienda nao experienced players, una blend kidogo na wakina Ngaira, Lydia Akoth Ozil, the team is well to go.
Nini Ngaira tunamweka kwa experience ama?
Ngaira kwa experience bado. Bado kidogo.
Okay. Lakini unasema na shughuli anaweza piga.
Shughuli anapiga vizuri sana.
Boko babe, eh? Unasema hapo kwa Ngaira lazima, eh? Ala, haya sawa. But so prediction yako?
Prediction yangu,
Prediction tukimaliza, hawa Gambia wako late ama?
Gambia watafungwa. Game ni kesho.
Friday, yes, tomorrow.
Saa 10 Nyayo.
Saa 6.
6 Nyayo watapigwa.
Ah, ni Nyayo. Not very sure na venue.
I think venue wameconfirm, no? Wameconfirm, I think.
Gambia watafungwa vizuri. 2-0.
Gambia wanapigwa mbili mtungi.
2-0.
Yeah, game ni 6 6. That I'm sure the venue will look at it.
Venue it was still Nyayo na time ikasongeshwa saa 10.
Rudishwa nyuma.
Umesongesha game saa 10 kwa Nyayo. Na ni so tu bado.
So 4 p.m.
4 p.m.
Nyayo.
Yeah.
Tomorrow.
Kesho Friday.
Friday. Napita hapo hivyo wasichana wananipea raha. Alafu watu wanaenda wanatumia zile vitu zenu, si ndio?
Wanapiga madulupa. So unajua kesho it's a Friday, man.
Kesho ni Friday, bana.
By the way, kesho ni Na unajua watu wametoka kwa long holiday tena.
You start your Friday at 4 p.m. Long holiday baba.
The holiday imekuwa mrefu.
Imekuwa
Piga Friday, Saturday, Sunday, Monday, Mashujaa.
Monday Mashujaa.
Mwanza Tuesday. Tuesday, Wednesday, Thursday, hii Friday imefika. Kwa nilifika shida tu bola haikukua.
Mimi prediction yangu hapo ni Harambee Starlets ishinde past 3 goals. Hakuna sababu ya kuscore below 3 goals. Hakuna sababu.
Kwa sababu
You have the advantage of home, you have good players wote wenye tuliita. Hatujasikia mtu akilalamika. Hatujafungiwa maji moto kama Atletico. We have done everything. Preparation kama ni zoezi naye tumekuwa naye. Yaani we are just through to go. Gambia is very late.
Gambia is very late.
Plus 3 goals for Harambee Starlets.
Nasema tuna make appearance kwa AFCON.
Yeah.
Hii game tunamaliza first leg.
In case Faith Mboya maybe aingie apige tu bao. Ama hata Ashley. Hawa watu wenye wamekuwa si wako kwa limelight ya kushine like kama mimi nacheza majuu.
Wananchi headlines. Wenye wananchi headlines hai kwa local league.
Yeah. Local leagues wakuja hapo second half wa believe. Juu unajua kocha ataitumia sana wale wachezaji wametoka club za nje. Juu time yao pia inaenda. Hawezi pigianga tu kila mtu simu anakuja. Na kuna watu wenye wana roll up.
Ah, sawa sawa. Enough of Harambee Starlets. Wacha tukuje nearer kidogo. FC Leopards bana. Kunaendaje? Eh? Hii FC kuna last time ulituagiza FC kumalizana na Bandari kikaumana. Naona ni kama kutakuwa na reports zimekuja ndio hatujaona kitu yote tangible. Ndio, kuna tu reports kwamba wanaenda kubadilisha coach.
What's happening? Wewe ulisema ligi bado mbichi. Games sijui tatu.
Game zimechezwa tatu, FC is the unbeaten team. Nashangaa mafans wengine pressure ni ya The only the issue nitarudia nikisema hapa, twice nilisema shida tu na FC ni ukiwa pale expect more pressure from the playing unit to the technical bench to the office, lazima ukubali utapigwa pressure.
The only.
Kwa sababu mafans wanataka ifanyike, hawataki kujua itafanyika saa ngapi na lini.
Fans hawana patience.
Hawana patience. Hata Arsenal ndio hao akina Festo wamekuwa na Arteta. Arteta ndio huyo, sijui ni mwaka yake ngapi. The only trophy alibeba ni FA Cup, sijui ilikuwa tena mwaka gani.
Mingi. I think the Emirates League ndio yao.
Yes. Na bado wako na patience na yeye. So the only thing nilikuwa na sisi kama mafans wa Ingwe tutulie, tuone season inatupeleka aje. Tusitake tu results sahi haraka haraka, positive results, na bado hiyo timu haijagel vizuri. So mi bado niko na imani na coach Ambani. Tukimpea time I think tutaona improvement kwa hiyo team.
Sasa hizi reports mingi kwa social media na pressure ni mingi. Pressure already, pressure ni mingi. Kuna reports sijui wanatafuta a professional assistant coach. Does it mean Ambani ana maintain kuwa coach, head coach, alafu aletewa assistant, or what does it mean?
Okay, for me, nilikuwa naangalia FC at the start of the season, even preparations, na from the word go niliwaambia FC have been trying just to train easy. Easy. Ukiangalia preparation yao ya before season, hawa watu wamekuwa tu wakicheza na timu, sitaki kusema timu ndogo, but timu zenye haziko hiyo level. Hawataki kucompete sana kwa zoezi. Watu wataona watakuwa wamejiexpose. But sasa ligi imeanza, they are only drawing unbeaten and you have 3 points. Imagine if somebody behind draw, wewe upigwe, relegation. Wako hapa chini. In fact wana ni bao tu. Ni bao tu hawana. They have plus 0. Lakini wa huyu mwenye amemfuata ako na negative. Likes of Murang'a Seal. You know Murang'a Seal won, kapigwa zingine. So they have 3. Wewe umedraw 3. So mko na 3-3 but wewe una bao, sasa mko na hiyo advantage yao.
Uko unbeaten.
Kwa sababu so technical bench, kama ni kutoa technical bench, I think natoa tu coach na assistant. Then I bring another one. Because maybe coach is the problem, maybe assistant anafanya shida. Ukitoa assistant na bado ule ndo kusema coach, hakuna kitu umefanya. Bado dawa ni ile. That's why Arteta have been working.
But
Amesema example ya Arsenal. Arteta alikuja na project. But Ambani amekuwa FC miaka ngapi? Anataka time gani ndio watu wajue ile siku? Unajua
Ameingia
Ambani
mashabiki
last season ni kichwa.
ameingia last season second leg.
kama head coach, but kwa team alikuwa assistant.
Alikuwa assistant. Alikuwa assistant coach.
That's why I'm telling you Ambani amekaa FC lini yenye anataka time gani kudeliver hiyo kitu. Juu amekaa FC kama assistant.
He was not the man at the helm.
Alafu nilikuwa unajua assistant coach.
You know, maybe you can't understand, but what I know ni kama tuko hapa, we are as a group, this one is the head, we are advising the head, the head, the head. The head akishindwa aende, mimi nikikuja hapo bado mimi nitafanya tu ile kitu yenye mimi.
Unaweza kuwa na idea tofauti.
That's why Fred Ambani must just go according to other fans, according to maybe okay management wanaweza kuwa ile ya Ambani, wacha tutoa jamaa wenye wako karibu na yeye juu wanataka kumulize, but for the fans wanaenda paka kwa player, wanamuuliza shida iko wapi, but these things will be just shared. Ambani toka hapo, enda maybe kwa assistant ama rudi huko chini, tuweke hapa watu wenye hata tukitaka kufuta we don't want to negotiate, we just say niaje, usikuje. Coach wa Bandari nani wangu hapa, coach wa Nottingham Forest, after game hata 4 minutes hazikuisha, after game watu wanasalimiana kwa uwanja, wanakuja hapa immediate effect. That's not even a relative, that's not even a, yani hapo sasa ni job. But hapa kuna ile ni kama ni wire, lazima uswitch hapa off, ukuje usione, usikize hapa, ukuje uswitch, ukuje uswitch, ukuje uswitch. Sasa tangu afikie Fred Ambani, there will be some negotiations. Negotiation. Na hizo negotiations tutakuwa tumefika game 10. Then you realize, Buddha, step down. Maybe pressure ma fans. Wewe uliona Kasarani watu hawakujitokeza wengi ile FC yenye tunajua. People are tired of waiting, waiting it was just bring a professional coach hapo. FC is a big club, si club ya kwanza kujaribu ati
Sema FC si kama Sharks.
Ah, Sharks, we have our own project and we are happy for the coach. Tuko na furaha sana vile coach anafanya hata akipigwa.
Wamekuta timing kidogo tu umpotea.
Umeshapotea.
Hapana, but FC should just be patient wakingoja kwenda relegation, but patient ya kusurvive hawana coach.
Relegation ngumu sana kidogo.
Kama ni Fred Ambani, kama ni Fred Ambani ako na hii team, assistant ni ule ule, ati tukue tu patient. Hata Arsenal walimaliza namba 16 wakakuja hapa kwa mbele. Good in Kenya.
Which professional coach ndio unataka?
Patrick Aussems.
Unasema Aussems arudi
Aussems anakaa.
Anakaa mama ama unataka akuje? Kama assistant
Okay, akikuja hapo atasurvive hapa top 4. Atawatoa huko 17 awalete top 4. Alafu next season aanze kucompete na kina Gor. Lakini saa hii FC na Gor ni kama friendly ya Bunge na Royster. Lazima tu washindwe.
Kwa Bunge na Royster nani anashindwa?
Nani FC kwa Bunge na Royster?
Mkubwa ni Bunge, Royster ni mdogo. So Royster ndio FC.
Okay.
Gor sasa inakuwa Bunge.
Ai. Huyu jamaa usiwahi muuliza mambo ya FC.
Na huko Bomet nimeona kumekuwa na shake up kwenye dressing room, eh? Timu yangu.
Nilikuambia coach ataenda na ameenda. Si ati nilikuwa namtakia mabaya, performance pia ilikuwa mbaya. Napigwa game zote. Tulimaliza tukamwachisha kazi. Namwambia kanyaga kando kidogo, lakini mwenyewe ni kama alisense danger akakosa kuja zoezi. Tumeleta Wanja. Wanja ndio sahii interim manager. We look for a more experience. Fanya vizuri, tabaki pale kama head coach.
Na ngumu sana juu historia ya makaratasi kidogo.
Hiyo tu ndio shida ya Kenya.
Ni shida kweli ama tunataka standards?
Kuna makocha wengine Kuna makocha wengine wako na makaratasi lakini bure kabisa.
Club licensing. Hapana, sasa huyu atafute tu makaratasi. Wewe atafute tu inafaa tu na karatasi zako. Wewe jipange. Wewe jipange tu mapema.
But Bomet, I think from the game yenye tunaanza kucheza hii weekend, tunaenda kuamka kwa usingizi, hatutaki kurudi relegation. We are going to win that match. Tuanze hapo na ushindi tukiendelea.
So huyu Wanjala anaenda kuleta immediate
Amechange amechange. Sahi impact ya kwa tizi, dressing room vile iko, imeanza kuonekana, at least wachezaji wana feel better.
So hapo kuna result.
Kuna result.
That hapo mbele nakuja.
Tunakuja kupiga mtu bana.
Una Nairobi mzee.
Tunaenda annex na tunachukua hizo point 3.
Tulikuwa hapo bado, acha tuangalie fixtures za round 5. Hizo zilifaa kuchezwa last weekend, ikasongeshwa. So Mara wako na Bidco kesho, hiyo ni Friday. Green Stadium Awendo. Mara last game yao walipiga Ulinzi. Sio kama wamekuwa na game nyingine kutoka hapo. Then hao Bidco walikuwa hapa.
Walipigwa hapa na Homeboyz.
Walipigwa Mwingi. Mara Bidco.
Wana travel tena, walirudi na wao wanakuwa Nakuru ama wapi?
Bidco.
Thika.
Thika, eh.
Tena wana travel wanakuja Awendo.
Wanarudi tena.
Hawana bahati. Mano atakufa nao tena.
So wanaokotwa.
Wanaokotwa na Mara. Unajua wanakuwa timu ya Festo.
Mara Murwe.
Mara Murwe.
Festo ni Nairobi United hapendi.
Hapa. Siwezi hurumia Bidco.
Kwa nini?
Mara watawashinda.
Uwezo kuhurumia ama watashindwa?
Sasa si mimi ni Mara nitawahurumia aje?
Mzee,
Kwa hii game nasimama na Mara. Wako na walicheza away wakarudi home. Wametrain sana home. Wanajua weather ya huko vile iko. Kuja usiku wanajua. Ni wanajua. Watashinda hiyo game.
So hapa Mara ni Murwe.
Mara.
Tuko hapa na game nzuri sana. 41 hiyo ni Saturday saa 9. Kariobangi Sharks APS Bomet.
Tushamaliza.
Hiyo ni Sharks.
Kasarani Annex.
Hiyo ni Sharks.
Tushamaliza.
Kuna watoto Nairobi bana.
Sisi kama Bomet.
Slum
In fact tuna travel leo. Tunaenda kulala Nairobi, to shake. Saturday Annex. Haki ya Mungu.
Brian Chonga Ngala Mchikoni hapo tu mbele kidogo.
Ataanza.
Anaanza hii game. Si mimi nishapanga kikosi.
Hiyo ni first game ya Premier League.
Yes. Hey.
Anaezana na Andreas.
Kwani Ngala Premier League inashinda Ngala?
Ni boy wangu lakini anatoshea kwa Andreas.
Hey.
Patilo moto ako hapa.
Nakwambia Sikiza Festo.
hata Rosella atakaa bench.
We are going to, si tunajua Sharks wanapaka.
Asikupaka.
Wanagonga. Tushajua vile tuna approach hiyo game.
Na kina Madia.
Tunaenda kuwafinya kwanza. Wanakasirika na tunashinda hiyo game.
Boss,
Tunaenda kucheza hard game. Unasikia ile hard game?
Mimi naweza ongea kama shabiki wa Sharks tena kama mchambuzi tu, yani kama hata ni predict tu.
Hiyo ndo
Lakini kitu najua kushinda kwa Bomet ni ngumu.
Ni ngumu.
Ngumu aje?
Nairobi.
Kwani
kama una travel leo, utafika Nairobi kesho.
Una race
Sasa wako tayari kwa njia.
Kurace ni nini?
Wanafika Nairobi jioni.
Leo jioni.
Sasa tuko na do.
Hata ukienda kushinda huko, hata uende tuko 2 weeks. Kwani FC wametravel mara ngapi hata kama ni mwezi?
Wacha na tunaongelea AP Bomet versus Sharks.
AP Bomet hawajai travel.
Tunaenda kushinda Sharks.
Walienda Mombasa.
2-1.
Wacha niseme na itaenda hivyo. Sharks itapiga AP Bomet 2-0.
Haiwezi, uongo.
Hakuna mtu anaweza funga Sebastian Wekesa hapo AP.
Uongo.
Hakuna.
AP hakuna.
Ai.
Nani atafunga? Nani afunge Sebastian Wekesa hapo?
AP Bomet 2, Kariobangi Sharks 1. Ngalio game ukishinda jioni, allowance ikiingia hivi mimi ndo mtu wa kwanza.
Winning allowance.
Winning allowance. Thao, thao, 1030.
So kila mtu amevuta kamba pande yake.
2-0 Sharks.
2-0 Sharks.
Aroko amerudi. Bana, huyu hujui vile sisi tumejipanga. Wacha tu.
Kwani si hatujajipanga?
Huyu mko na Aroko.
Tangu tufungwe tumekuwa tukitrain very hard.
Aroko amerudi.
Sawa, wacha tu arudi.
Humphrey Aroko.
Aroko. Makiviva Makiviva every game recently.
MVP.
Makiviva Kesa.
Humphrey Aroko ndo ule
MVP wa National Games
MVP buda. Nyie hamna hata MVP kwa siku.
Nasikia bunge wanataka kumsaini.
Bunge gani hii yangu? Hii yangu. Hii yangu. Hapana. Ule bei yake iko juu.
Bunge inatosha.
Bunge iko na pesa. Bunge bwana iko na do. Wakicheza tu, wakishinda tu mini league wanaenda wanachukua slot ya Division 1 direct.
Tuseme tu Sasa si hapo ndio sasa na siwezi kubali Aroko atoke Premier ya Div 1 kufanya.
Umekataa.
Ai.
Na
Ako na deal majuu. Sio hata unajua story.
Kama pesa ni nzuri.
Kama pesa ni mzuri wanamlipa kushinda huko.
Ako na deal ya majuu. Sikiza. Si ako na deal ya majuu, hata wewe unajua ametoka wapi. Na amerudi juzi tukapiga Naivas 3.
Alifunga.
Na alifunga. Hata Makivivan Kesa nakwambia, niko na ushuhuda amefunga juzi. Lakini watu Boka anataja hata hawajaicheza, ati ndio wanataka kuanza kucheza.
Mmekuwa na friendly, si ndio?
Tumekuwa na friendly, preparation yetu imekuwa poa. International break tumeitumia vizuri. Wao hawajacheza friendly.
Walipigwa.
Tulipigwa na Kisumu.
Walipigwa na nani? Kisumu All Star.
Sasa hiyo si friendly.
Kisumu.
Si friendly aje?
Hiyo ni shughuli, mlikuwa mmeenda shughuli. That's your maximum. But we were training with the Naivas as they were battling Kisumu.
Kwani Naivas na Kisumu si wako same nini?
But we won. Na wewe.
We are preparing. We were preparing.
At game 4, somebody is just preparing, preparing. Just like the admin.
Wanasema they were battling.
The admin always say, "We have picked a lesson, we have picked a lesson." Buda, unataka kupick lesson ngapi ndio uanze kuwin?
Wacha tuamuke na nyinyi kama Sharks ndio utajua. Point 3 Kasarani Annex.
Hata tungepeleka Dandora.
Hatuogopi bana.
Mwachilie huko hivyo.
Tungepeleka Dandora pa, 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 pa.
Sawa, Bomet 2-1, Sharks 2-0.
2-0.
Mambo yenu hayo. Taruka Kakamega Homeboyz, Ulinzi Stars. Sitaki mambo mingi hapa.
Game ya Homeboyz hata mimi sitaki kupredict.
Homeboyz kichwa.
Haya, FC Leopards vs KCB.
KCB.
Hapo tunafufuka sasa. Matano matano haona laki.
Ai. Pogba hapo katikati.
Tunafufuka na hiyo game.
Pogba hapo katikati.
Haki ya nani Ingwe, msiniangushe. Hizo ndio point zetu.
Unaomba ama una predict?
Nisha predict.
Amekuwa muoga.
Or predict ni FC.
Nisha predict.
Bonga amekuwa Bonga ashakuwa muoga.
Tunashinda. Ingwe tunashinda, lakini wale wasiniangushe. Wanaweza taka tena kudraw. Hiyo ndio shida.
Unajua hiyo ingine ilikuwa na nguvu sana. Ile
Ile ya Bandari naye nilijua tunashinda mzee. Bandari pia wanalala kwa waganga, hiyo ndio shida.
Hii game itakuwa Nyayo kweli?
Hiyo game ni Nyayo.
Ah, wamepeleka Ulinzi. I just read some minutes ago.
Ulinzi Complex.
Ah, Ulinzi Sports Complex.
Sasa hapo wameanza kuharibu.
So hapo Ulinzi, nikiangalia hapo Ulinzi vizuri, KCB. Hapo ni kwa KCB. Ngoja FC ndio wako home.
KCB wanapita nani? So KCB wanapita nani?
Hii game matano iko.
Shida tu FC ni hapo attack. Tunashindwa kuconvert chances zetu.
And if players are on this deal of Ambani must go, they will lose. For him to go.
Hapo unapita nani?
For him to go.
Mbona Ambani aende?
Ay, results.
Some of playing time.
Results.
Sasa ye kati ya coach na players nani anafaa kuleta result?
Coach ndo hufutwa. Wewe ushaona player ati amefutwa? Hata Bruno Mania perform. Bruno must go.
Sasa players wako kwa hiyo nini ya Ambani must go.
And if you maintain players and you bring another coach, these players will perform. Why?
Haya.
Jui. Hiyo ni swali.
FC kichwa.
FC Morwe.
Hapo KCB iko moja mtungi coach Monday show.
Kichwa.
Wewe acha, wewe unaombea coach njaa. Murang'a Seal, hiyo ni Sunday.
Ai.
Sunday saa 9 ya SportPesa Arena.
SportPesa Arena.
Murang'a Seal Tusker.
Watu wako nayo wanakuwa tricky.
Alafu Tusker Okere pia hii ilipata hapo point moja ile siku.
Shabana hiyo ndio game yao mwisho.
Akaomba Mungu,
God ni mso.
lakini anaweza jiredeem na hii game pia.
Golden Mzo.
Lakini hapo SportPesa Arena
Wamepigwa huko na Kwana juzi. Sofapaka.
so
Nini mpaka iliyokuta Murang'a
Ilikuwa 2-1 eh?
iliwapiga 2-1.
Bramwell Simiyu bana.
na walikuwa wameokotwa tena na Ulinzi. Sasa ni kama home wanasumbua.
Haya, wataokotwa.
Ah, hao Murang'a pia walienda Mombasa kupigwa.
Wakapigwa Mombasa pia.
Watapigwa na Tusker.
Walipiga tu timu ya Boko.
Ah, Gusi walicheza na AP.
Wacheze.
Ah, na kupiga bana vile wameisha hivi. Hata Okera atashinda hii game.
Okere atachukua hiyo game. I think sijui kama injuries zake ziko sawa.
But for me I'm predicting a draw.
Me, I'm going for Tusker.
Murang'a Tusker.
I'm going for Tusker win.
Tusker kichwa.
Thomas Omole. Piga kitu.
Avieta.
Piga kitu.
Murang'a Tusker.
Murang'a Tusker draw. Sawa sawa. Shabana Mathare United Gusii Stadium Sunday 2 PM.
Madhara hawana lao. Ai.
Mshira yuko bwana.
Tore Bobe.
Mshira yuko.
Tore Bobe anachukua hiyo kitu, hawezi achilia kama last game.
Michira bila Shabana bila Michira inakuwa tricky.
Tore Bobe. Tore Bobe.
And I think hii game draw.
Mshira yuko. Wako na injuries kadhaa.
Wako na injuries. Ulisikia kocha akisema 6 of players hayuko. Hawako. Nasikia tu wanarudi saa hii. Kama 1 month. So saa hii imebaki 2 weeks.
But key player yake sana kwa sana kwangu Mishira.
Michira.
Brian Michira imewa affect sana.
But kuna zile pivot zenye alikuwa anataja watu wengi hawawezi jua, lakini zikiwa kwa team inaenda na vile anataka zi play. Kama game ya Posta alilalamika sana. Ai, Pamza ananiokota aje home hapa.
But they had a penalty.
Akataja watu sita ndo nikajua.
But walipata penalty wakapiga wa kipa.
Mara.
Penalty safa goal.
Kipa alishika.
So prediction yako aswa. Tumalize.
Shabana hawezi kubali kupigwa tena hapo.
So napiga Mathare.
Wanapiga Mathare.
Aha.
Another draw.
Draw ingine.
Draw.
Haya, wacha tufunge siku na Sunday 4 PM Gor Mahia Posta Rangers.
Sammy Omollo Pamzo again against Gor Mahia.
Against Ghanaian man.
Gor Mahia with the Sunday watu wako weekend.
Nyayo.
Nyayo wametoka kuomboleza baba. Guys, nahurumia Posta Rangers. That is a win for Raila Amolo Odinga, patron wa team. That is a win for him. Posta atapigwa, apende asipende.
Apende asipende.
Hata akaze namna gani, wafungwe hiyo.
So Posta wamechelewa.
Wamechelewa.
Posta wako form. Posta wako form.
Wako form sijakataa.
Na pia hao ni Wakenya walikuwa wanaomboleza baba.
But si patron wao.
Na no, not the patron. Nilikuwa naangalia hiyo game in terms of sahi nani ako form. Kwao wako wameshinda, is it 1 million ile ODM.
Wako na kitu.
Watu watakuja kujitokeza kuwatch hiyo game wengi na wengi wanakuwa goli. Hii game Tusipochunga, vile nasema tu ni draw, itatoka draw.
Unajua kuna kitu very interesting na Posta by the way ni notice kuanzia last season.
And we'll have some goals.
Wakicheza na timu yote yenye kuna fans, wana perform vizuri sana.
Eh, unaona vile wanajitokezanga. Pamzo anajua ku silent mafans. Anakuja kama mapema, anawa press press. Alafu nasikia kocha anasema, "Eh, turudi turudi tuwasome." Hiyo kuwasoma ndo mnawakaribisha home, wanawafunga. Alafu wanarudi. So hiyo game nilikuwa naangalia Pamzo vile ali approach Gusii. Aliwa approach akitaka kusilent mafans kwanza, because mafans wana push team ifunge kwanza, waanze kuimba, wa enjoy to game.
Na usipofunga frustration inakuja.
Sasa first half mafans washaanza kusema, "Hii timu bure nini," Gusii Stadium dakika ya 60 walikuwa washaanza kuondoka.
Piga sub coach. Mzee
Pamzo ashakuweka moja. Hey, na wanapura tu. So wewe yeye ashachukua kwanza tatu. Wewe ndio uko na pressure. Hiyo game ni ngumu, but I was seeing a draw.
So usema Gor hawabebi zote.
Zote ni ngumu.
Aha. So Gor Mahia, Posta Rangers, Boko ameenda for kichwa, wewe umeenda for X, Makasi.
Bana, tunajua Gor Mahia hapa. Tunajua Gor Mahia ikishaanza kuamua kuchukua points inabebanga league first leg. So hizi points za Posta Rangers haziwezi wachelewesha kuanza kuweka.
Posta Rangers ishaipigwa kweli?
Haijafungwa,
Unbeaten.
Wako unbeaten kama AFC.
wako unbeaten.
They are unbeaten kama AFC Leopards.
Hapo bado kuna namba 17 huko.
Posta wameshinda
Ukidraw game zote za Premier League, how many points do you have at the end of the season?
30 what? 36.
Eh, 36.
Wanaokuwa unbeaten.
Aya, so 36 unakuwa position ngapi? Si uko makumi na huko.
36 kama 34. Timu ni 18, si ndio?
Timu ni 18, 36.
34.
Eh, 34.
34 points.
Eh, 34.
You can draw zote first leg ni 17.
17, yeah.
Ukidraw zingine second leg inakuwa 34. Huko kwa ligi uko unbeaten.
So utakuwa namba, ah, uko namba.
Uko unbeaten, mzee.
Cheki, kuna trophy unbeaten
Kama Wenger.
Eh, hiyo watu watakuwa wanakumbuka.
Kama Wenger.
na hujabeba. So Wenger invisible na ulibeba kila kitu.
Eh. So inafaa ukuwa unbeaten kama umebeba.
I think FC wanafaa tu wawin game zingine zingine wa draw. Kama hizi game tumeona juzi juzi hizi. Sasa Bandari inakujaje hapa kukaza?
Tunaongelea Gor.
Wewe, ah, Gor mimi nishasema draw imeenda.
Unakasirika. Umemaliza.
Ah, yangu imeenda hivyo. Hiyo
Aha.
Sawa.
story nyingine.
So kesho kutoka kwa PL kidogo, tusonga kwa CAF kuna continental competitions hapa.
Unbeaten.
Police wameenda Libya, wanacheza na Al Hilal. Wana train 1-0 kutoka kwa first leg. Kuna matumaini
Wanaenda wapi?
Libya.
Kwa Waarabu.
Na hii Al Hilal ni timu ya Sudan, but sasa Sudan huko kuna vurugu. So wanacheza game zao Libya.
Ndio nakwambia bado ni kwa Waarabu huko Libya.
Ah, yeah.
Hawezi toka huko.
Hawa
Hawezi shinda.
tashinda tu 1.
Hawawezi. Hawawezi shinda.
So polisi wametoka.
Polisi wametoka, wameaga mashindano.
Eh.
Na
Nani 1-0 bro.
nilikuambia hapa timu za Kenya hapo ndo mwisho. Hata Nairobi United yako hiyo hiyo ushindi yao hiyo, ushangae wakikuja wakipigwa comeback.
Wapigwe tatu bila kujibu.
Wanaenda away pia.
Tunisia.
Tena kwa Waarabu.
Eh.
Utaniuliza.
Eh, bongo basi.
Mimi niko na experience ya hii CAF bana.
Aha.
Angalia previously timu za Kenya zikiendaka kucheza away. Just watch.
So polisi wanaweza pigwa 3-1 ama 3-2. So watakuwa wamesonga.
Wanatoka regardless hata wakifunga 4, hiyo timu itafunga 5.
Watapigwa na maji. Hiyo watakuwa wamequalify.
Watakuwa wamequalify. Kwa nini?
Did you away goal?
Basi hiyo timu itafunga 7.
Polisi wakifunga 5, timu ifunge 7.
Yes.
Inakuwa 7-7 on aggregate, Police ndani.
Polisi hawawezi enda mahali.
Polisi wanapigwa na margin ya bao 3. Uko sure? 3 goals.
Polisi hawezi shinda hata kama walishinda kufunga hata bao Kenya. Walipigwa 1-0.
Tuko kwa matanga ba.
Walipigwa 1-0. Na uliona hata nimeona hizo highlights sahi.
Oh, nimeruka Polisi, nimeruka nimeenda kwa Nairobi United. Polisi walipigwa 1-0.
Walipigwa 1-0. Na umeona walikuwa wanatolewa chini hapa. Mahatari zimekuwa mingi kwao.
Lakini mimi nilikuwa naangalia hii game walipigwa 1-0. Ile squad yenye kocha alipeana hapo. Ile squad ilikuwa tu ya kupigwa. Ah, Sakari alicheza wapi?
Left back.
Kwa Sakari anachezanga right back.
Abud Omar kwani alikuwa injured?
Hakuanza hata.
Na Sakari alikuwa ametoka kukimbizwa ile siku tena akacheza, ama ilikuwa after before game?
Na Diamond.
Sasa alikuwa amekimbizwa sana tu.
Ndio hizo alikimbizwa na watu wetu wale wa Man U wale.
Wakina Diallo.
Eh, wale
Lakini Diallo
Ni Diamond alikuwa anacheza nini?
Hata kuna ingine Diallo pia alimtoa chini.
Alimuokota.
Za!
Wale wanajua mpira. Sasa mimi nilikuwa na imagine akina Abudu wakiwa tu na wajue tu hapa tunataka fight for Kenya. Wako away. Ai, mimi niko na hope sana na Polisi.
Wanaweza shinda.
Hopes gani Festo unaongelea?
Hata kama si kuqualify. Kushinda huko tu hata kama ni 2-1.
Wakina tu wana qualify.
Wakishinda tu wana wako ndani.
Ndio hii.
Wafunge bao huko.
Ndio hiyo kushindana kwa mimi.
Itakuwa ngumu.
But mimi niko na matumaini sana if hii squad yote imekuona ya Polisi.
Unataka kuona Sakari on the right, Abud on the left, katikati David Ochieng Cheche.
Na Job wako.
Pate pale Marvin Nabwire.
Timu inajenga.
Clinton Kinanga up front.
Hiyo kuna nani anatu Kinanga kwanza aingie aingienge tu.
Kuna Edward huko, kuna Tobias Otieno hapo.
Aingienge tu. Hiyo Kinanga.
Na huyu jamaa wetu wa Kakamega anaitwa nani? The big striker.
Anaitwaje huyu?
Simiyu.
Simiyu.
Hey. Mimi niko na hopes na Polisi. We will turn things around na tutashinda.
Nairobi United
We are now strong.
Wacha tuwaombe.
We have already traveled. We traveled on Monday.
Jana.
Jana. Huko.
Travel jana.
Wacha tuwaombe kama wazalendo, lakini huko kwa Waarabu
Leo Sasa hii tuko tu kwa
So Police, wewe unaomba. Wewe unaomba, Festo wako na matumaini.
Mi naomba, lakini nimepredict mwisho wao, lakini naomba Mungu awasaidie kama mzalendo.
Kama mzalendo.
But in any win, Police wana qualify.
Any win for Police except 1-0.
1-0 ni mapena.
1-0 tuna penalty.
Yeah, hapo.
Any win except one.
But that match Police will win that match.
one, one, one.
Qualify sijui.
Kwa 90 minutes watashinda.
90 vile refa anapuliza. Police.
Unasema wanaweza shinda hata 2-1. Lakini wakishinda 2-1 na wamequalify.
Ana qualify.
Yeah, wako na mbili.
So Police watashinda.
Na hiyo timu haiwezi kosa kufunga huko.
So itaisha 2-1.
Ni kwao. Wako kwao. Si wako away.
Hawachezei Sudan kwa sababu ya vita.
Lakini
But wako away.
Lakini hao ndo
Wako home.
Ah, wako away.
Unaweza kuwaje home tena away?
Yeah. When I'm hosting you at Mumias Complex, then Mumias Complex is available. Then we are meeting at Bukhungu, who is home?
You are home.
You are home. Who is the home?
Bana. Both.
Wewe ndo utaambiwa you are the home team.
Hiyo hiyo ni kuambiwa, me I'm looking at the venue.
So automatically uko home. Si ndo tunasema kwani hao jamaa hawakujua hiyo venue wanaenda kuchezea huko game zao za home?
Venue. Na Polisi wali travel mapema.
Before game ianze. Kwani Polisi walikuwa wacheze Nyayo?
Hata sisi tuna hosting game away.
Walikuwa wacheze Kasarani ama Nyayo?
Nyayo.
Ikakuwa mambo ya Raila, wakapelekwa Ulinzi.
Ulinzi.
Sasa tuwezi sema Ulinzi hawakuwa home.
So
So police wako home.
Si walikuwa home.
Kati ya Polisi kuchezea any ground. Kuna ground yenye Polisi hawajaichezea hii Kenya. Ati Polisi hawajai kanyaga hapa hata Mumias.
Bomani.
Ah, hiyo tunaongelea uwanja. Tunaongelea uwanja bwana. So anything like Police wana host timu yote hapa, hata Bukhungu. Police wanajua Bukhungu, wamecheza hapo several games. They're not newbies kwa Premier League.
Several kweli.
But wamecheza mara ngapi Bukhungu?
Haiwezi fika mara 5.
Haiwezi fika, of course. Sio watu wajui. So hawa wakienda Libya kucheza, hawa pia maybe hiyo uwanja hata pengine hao wanaenda tu wana host hapo, lakini si yao.
But wako home.
Au kwa fixture wako home.
That is the point.
That one I really agreed. But una host mtu kwa ground yenye pia wewe ni mgeni. So it's just the same like you are also away. But Police washinda hiyo game hata ukatai.
Sahel wana welcome Nairobi United. Nairobi wanaongoza kutoka first leg.
2-0. A very good margin. 2-0 is a good margin.
In CAF Confederations Cup.
Yes. Na hiyo timu ya Tunisia.
In Tunisia.
Imeachilia aje bwana.
Asi ati waliachilia Polisi nini? Nairobi ni wazuri.
But hiyo Nairobi United, hii timu inafaa tuiangalie vizuri.
Wanapiga wakubwa.
Hii timu inafaa tuiangalie vizuri. Hao vijana wadogo wanacheza ndio. Na hiyo 2-0 margin mi naona itawasaidia. Hata kama hiyo timu itajaribu kufunga early goals, hiyo mabao mbili, Nairobi United wataenda next stage.
Group stage.
Eh, Na change mind yangu kwao. Hiyo 2-0 margin ni kubwa.
Ni kubwa, hiyo margin ni kubwa.
Kwa sababu wanaenda kuencounter hiyo match, opponents watakuwa na tunataka tufunge haraka. Like first 10 minutes watakimbizwa. Fan base, najua ile timu itakuwa na fan base nzuri. Na kama Nairobi United hawajazoea kucheza kwa environment kama hiyo, pia inaweza watoa time.
Nairobi ni team interesting mzee. Wakienda away ni kama ndio wanakusanya point.
Sasa hiyo hapo ndio uzuri. Sasa hiyo timu haina bahati. Nairobi United wanaenda group. Lakini hiyo game wata lose. Wata lose.
Watapigwa lakini wataqualify.
Wata qualify.
Malulupa.
Ah, Nairobi United. Timu za Kenya zina qualify, zinaruka hii stage.
Zote mbili.
Zote.
So hii result Nairobi wanashinda ama namna gani?
Draw. That's a draw. Hiyo game itaisha draw.
Lakini wana qualify.
Yeah, qualify ni lazima. But hiyo game ni draw.
The most important thing ni hapo umequalify. Kama umequalify iko BA. Kumekuwa na reports za, nataka mguzie sana kwanza hapa nyumbani kidogo. Kuna mini league Mumias West, Mumias East. Mniweke sawa. Bogo, wewe ni mtu wa Mumias West. Katel mwenyewe mkubwa. Kila kitu kifanyika huko, oh, unajua. Hivi nini inafanyika ba?
Mumias West mini league iko on. Na tulikuwa na zones tatu. Kulikuwa na zone A, B na C. So kwa sababu huku zone A ya huku kwetu teams hazikuwa mingi.
Ni North.
Hii ni North na Central Ward. Teams hazikuwa mingi, so wakachukua number 1 na 2 ambayo ilikuwa Shibale United na Youngsters. Walimaliza 1-2. Alafu the zone B, Timu ya Ali Kateli mwingine pia, best yako sana.
Shibale United ni timu ya nani? Ah, huyo Kateli huyo.
Walijikaza wakakuwa number 1. Alafu Youngster ya Ibu. Ibu pia amekuwa hardworking na hii
Leo.
Hapo hapo.
timu yake Ibrahim Leo. Yes, amekuwa number 2. So kitu iliniuma na Ibu, tulikuwa naye kwa matanga, nikamwambia alikuwa anajaribu kulalama kwa sababu the office imemwambia atafute 3000 ya kwenda kucheza hiyo mini league. Na mini league yenyewe wameheadule huko Musanda. So alikuwa ananiuliza nitafute 3000 niende mini league siku mbili, sina sponsor, fare nitatoa wapi, wachezaji watataka kukula na hajui awards ni gani. So
Mbona ni 2 days?
Sababu I think wanacheza Teams ni Youngsters, Shibale, Imanga Township, Lukongo, Muhuwa, Eshihaka, Musanda United na Buchirinya.
Teams ngapi in total?
8.
8 teams.
Yes. So ni kama waliamua watacheza puli.
You know, na stretch teams.
Na stage team.
Kama mahali hakuna sponsor ama hakuna pesa pale. Hiyo ni stretching,
Na team imeambiwa tena itoe 3000. Just imagine. So it's a big blow. Kama kuna any sponsor anaweza jitokeza na aseme anaweza sponsor the teams zikuje zicheze mini league, hata zipewe jezi na balls na mshindi akuwe promoted to county league, it will be better.
Ebu make me understand kwanza. Kucheza hizi league kuna registration.
Kuna affiliation fee yenye ilikuwa tena 3000. Yes.
So ni kama wanakupea punishment kwa qualify for mini league ama?
Kuna affiliation, wali affiliate na 3000 kucheza. Na wakati wa kucheza wamekuwa pia
Si mini league is part of hii league yenye wali affiliate?
Yes.
Mbona usiendelee?
Si ndo makocha walikuwa wanajiuliza, shida ni ati makocha wetu saa zingine wanakuanga waoga, wakifika kwa hizo meetings they don't want to express themselves. But ikipata watu wajanja kama sisi, we just ask. Tunauliza what 3000 for?
Juu tulitoa. Hii ingine inatoka nini?
Tulitoa tukiaffiliate hiyo, wachukue hiyo 3000 tuliaffiliate, waeke hiyo pesa huko budget pamoja, kwa sababu timu ziliaffiliate Mumias West zilikuwa mingi. Hiyo 3000 yenye waliaffiliate huko, they budget for that money, wapeane kwa hiyo pesa waunde awards. Kama ni mpira moja moja tutashukuru. Kwa sababu automatically sub county league hata ukue hujakuwa promoted ama hujashinda kwa mini league, county league ikianza you can just go and register for county league. Si lazima ucheze sub county league.
Oh.
Yeah, county league hata tu kuwa na timu saa hii na wanasema registration iko on, unacheza county league. Yes.
That's interesting.
Yeah, county league bora tu kuwa na pesa, uko na funds za kutravel. Kwa sababu saa hii zones ni mingi.
Ingia.
Wanakuambia utatoka wapi?
Unawekwa kwa hiyo zone. Unacheza county league. Black Star walianza county league tu.
Wamepanda ni saa hii ama? Wamepanda regional.
Wanafaa kucheza regional league. So those are the games that have been scheduled huko Musanda.
Wameshatoa fixture ama?
Fixture bado haijatoka.
So tunajua tu teams.
Teams ndio tunajua.
Na venue.
Na venue Musanda Primary.
Tunaanza Saturday.
Na girls walishaanza, so watakuwa wanamalizia. Finali zitakuwa Sunday. Yeah.
So hawa men wanaanza Saturday.
Men wanaanza Saturday.
Wanamaliza pools, wanacheza na semi.
Yes.
Semi ni inaweza, so tuna assume ama tuna project. Cheza pool games tatu.
Yes.
Saturday ukuje ucheze semi na final. Barua hapo. Haya, wale watakuwa ni Musanda.
Musanda Primary.
Na wako na viwanja mingi.
Primary na secondary.
Primary na secondary. Sijui sasa secondary.